Sikilize matangazo.
Wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu.
Kesi za jinai mbele ya Mheshimiwa Jaji Mkuu. Sogea sura ya kwanza ya chemba namba 76 mbele ya Mheshimiwa Rais.
Nimekuja, nitaka nije nione. Siku nyingi nimekuwa nikitamani kuja kushuhudia mwenendo wa kesi zake, lakini kulingana na ratiba niliyokuwa nayo ya mahakama, lakini ya tume, nilikuwa nakosa nafasi hiyo.
Criminal Bill namba 1227 2025, Saidi Abasi Sereni dhidi ya Jamhuri.
Na kwa nini nakuja kufuatilia na kuona kesi yake na kutenga huu muda wa kuja kuona?
Criminal Bill namba 27 525 2024, Muhuni Saidi Mshindi dhidi ya Jamhuri.
Kwa sababu ninaufahamu uzalendo wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Ninajua kwa nini yuko ndani.
Criminal Bill namba 12 025 2025, ya Mzee Emmanuel Agustino Mwita.
Yuko ndani kwa sababu ya kupigania demokrasia ya nchi hii. Yuko ndani kwa sababu ya kupigania haki katika taifa letu.
Na criminal bill namba 20393 2025, Ali Jafari Ali dhidi ya Jamhuri.
Yuko ndani kwa sababu ya kupigania rasilimali za taifa. Na ni viongozi wachache sana katika taifa letu tulio nao, lakini na hali ya taifa letu ilipofikia.
Sogea sura ya kwanza ya chemba namba 76 mbele ya Mheshimiwa Naibu Msajili.
Na mimi tu niendelee kumtia moyo kwamba tunaendelea kumwombea ili mwisho wa siku haya yote yafike mwisho, ili mwisho wa siku hizi kesi zake zinazomwandama hizi zifike mwisho na awe huru, ili arejee, tuje tuendeleze katika ujenzi wa taifa letu, katika kupigania demokrasia ya Watanzania, katika kupigania haki za Watanzania, katika kulipigania taifa letu ambako kwenye nchi yetu imekuwa ni mambo magumu sana hivi sasa, kwa maana ya watu wote wale wapigania haki, wapenda maendeleo, wasimamizi wa rasilimali za taifa, kutengenezewa kesi za namna hii inaweza ikaendelea kuwa jambo la kawaida, lakini tunaendelea kusema kwamba tuko pamoja bega kwa bega, hamna kurudi nyuma na wala hakuna kurudi nyuma.
Na criminal bill namba 20 841 2025, Emron Jamu dhidi ya Jamhuri. Na criminal bill namba 12 541 2025, Frank Jacob dhidi ya Jamhuri. Sogea sura ya kwanza ya chemba namba 76 mbele ya Mheshimiwa Naibu Msajili. Wote wenye kesi za jinai mbele ya Mheshimiwa Jaji Mkwilu. Sogea sura ya kwanza ya chemba namba 76 mbele ya Mheshimiwa Naibu Msajili.
Na mimi nafurahi kwamba yuko very courageous, anaendelea vizuri na tutaendelea kumsapoti kuhakikisha kwamba mpaka mwisho wa siku hizi kesi zote ziweze kumalizika na aweze kurejea uraiani kwa ajili ya kuendelea kuijenga demokrasia yetu. Salamu kwa wanachama wa chama cha Chadema, lakini na salamu kwa wananchi wote wa Tanzania wapenda maendeleo na wapenda mabadiliko, ya kwamba katika kusimamia hizi na kuzipigania hizi demokrasia na haki sio jambo jepesi. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ya kawaida, lakini tunayasema ni ya kawaida na mapambano yanaendelea, na ukweli ni kwamba ni lazima haki itamalaki, na hata hao waliojificha kwenye kivuli na kuyaratibu haya mambo, ipo siku wataaibika sana. Kwa hiyo kaka yangu Tundu Lissu yana mwisho haya, yana mwisho haya na yatafika mwisho na mambo yataendelea. Lakini mtatamani kuona kwamba labda mtatamani kujua kwamba baada ya kuwekewa mapingamizi matatu jana, ikiwemo serikali yenyewe kuniwekea mapingamizi, na kwa maana kama ni serikali, maana aliyeniwekea pingamizi ni Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye aliyeniwekea mapingamizi. Lakini ukiangalia hata wagombea wengine ambao waliweka mapingamizi, ni kama mapingamizi yalikuwa yanafanana, mapingamizi yote ya kufanana, ni kama yameandikwa tu na mtu mmoja, na maamuzi ya tume yaliyotolewa. Sasa kwa maamuzi ya tume yaliyotolewa nitayatolea ufafanuzi baadaye, nitatoa msimamo wangu juu ya yale yaliyotokea, lakini nataka kuambia kwamba wananchi wote wanaofuatilia wawe na utulivu. Tutachukua hatua na nitachukua hatua ambazo zitaendelea kuhakikisha kwamba demokrasia ya nchi yetu haiwezi kuchezewa kwa namna yoyote na mtu yoyote, na wala nchi yetu haiwezi kubinafsishwa kwa namna yoyote na mtu yoyote. Kwa hiyo nitatoa msimamo huo muda baadaye, baada ya kutafakari mambo yote yaliyotokea, kwa sababu hata uamuzi wa tume umenikuta nikiwa humu mahakamani, na mimi ilikuwa ni lazima nimalize hii kazi ngumu niliyokuwa nayo ya kuja kusikiliza hii kesi ya mwenyekiti wa chama cha Chadema. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi ndio naondoka hapa, baada ya muda mfupi statement yangu na msimamo wangu juu ya jambo hili nitautoa, lakini hautakuwa msimamo wa kurudi nyuma, utakuwa ni msimamo wa kusonga mbele kuhakikisha kwamba demokrasia ya nchi yetu, mtu yoyote yule ambaye anataka kujificha nyuma ya kapeti kwa ajili ya kuliingiza taifa letu kwenye matatizo makubwa, hatutakubaliana na hilo. Kwa hiyo mtapata taarifa na mtajua hatua zinazofuata ni zipi baada ya haya yaliyotokea. Asanteni sana.
Labda kuna swali kidogo. Kuna vile vipeperushi kuna mgombea wa rais, mgombea wa CCM, lakini chini yake kuna mgombea Zitto Kabwe. Kumekuwa tukileta taharuki mtandaoni, kumaanisha kwamba kuna labda kuna nyuma kuna kitu kinaendelea, ndio maana hela inafanyika. Labda wewe ulipoona hizo vipeperushi una mtazamo gani kuhusiana na hayo?
Siwezi kulitolea comment yoyote jambo hilo, kwa sababu swala unapoliona kwenye mtandao huwezi kujua mmiliki.
Wa hiyo nyaraka au hiyo document ni nani. Kwa hiyo huwezi uka accuse chochote mtu yoyote kwa sababu huwezi kujua owner wa hilo jambo ni nani. Ndio jambo, ndio hivyo tunavyoweza kusema. Kwa hiyo hiyo unayosema mimi na mimi nimeona, lakini siwezi kuzungumza chochote kwa sababu siwezi kujua owner wa hiyo nyaraka au owner wa hicho kipeperushi ni nani na kimeletwa kwa ajili ya nini. Siwezi kutolea ufafanuzi wowote katika hili.
Hamuoni kama inawadhoofisha nyinyi jitihada zenu?
Hauwezi kusema inazorotesha. Yaani haiwezekani nyaraka yoyote ikisirculate kwenye mitandao inazorotesha. Huwezi ukasema hivyo kwamba nyaraka yoyote ambayo ikitoka kwenye mtandao, kwa hiyo ikitoka hii, ikitoka hii, ikitoka hii inazorotesha. Huwezi kusema hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.